أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد،
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Kumefaridhishwa juu yenu nyinyi kufunga kama vile kulivyofaridhishwa kwa wale waliokuwa kabla yenu. La'allakum tattaqun, huenda mkawa wacha Mungu kwa sababu ya kufunga. Jambo la saumu na jambo la funga kama jambo la kisheria, Uislamu haukuliacha hivi hivi, bali uliliwekea jambo la saumu taratibu, uliliwekea mipango, uliliwekea kanuni, uliliwekea na masharti ya funga. Katika darsa yetu ya leo tutauangalia mlango wa funga, taratibu na sheria ambazo zimewekwa ili kuikamilisha funga na ili iwe chini ya mipaka ya kisheria. Jambo la kwanza muhimu ambalo linazingatiwa katika ibada, bali katika kila jambo ambalo linaitwa ibada, jambo la kwanza muhimu linalozingatiwa ni kunuia. Na hadithi maarufu ambayo mnaisoma nyote, innamal a'malu binniyat, matendo huzingatiwa nia. Na tunaposoma au tunaposema nia, makusudiwa yetu ni mtu kukusudia hii ibada ya kisheria inayofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kitendo kile cha kukusudia kwamba mimi nakusudia kufunga, nakusudia kutekeleza ibada hii aliyoifaridhisha Mungu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Makusudiwa haya, malengo haya ndiyo yanayoitwa nia. Malengo haya ndiyo yanayoitwa nia. Na ndiyo maana malengo haya si lazima ya kwamba kila siku niyaamue, la.
Yani si lazima kila siku usiku mimi niamue kwamba naazimia kesho kufunga. Inatosha kile kitendo cha kwamba mwezi huu umeingia, ni mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi huu ni wajibu kwa Waislamu kufunga. Kwa hivyo mimi mwezi huu nafunga qurbatan ila Allahi taala. Maazimio hayo, malengo hayo, hayo ndiyo yanayoitwa nia na yanatosha kuufunga mwezi wote mtukufu wa Ramadhan. Katika jambo la nia, katika jambo la kuweka nia, ni miongoni mwa vitu vinavyofuata nia, vinavyokwenda sambamba na nia, maazimio ya kuacha mambo yote yenye kufunguza. Kuazimia mambo yote ambayo yanafunguza. Azma hii inakwenda sambamba na kitu kinachoitwa nia. Mimi sitokula mchana, sitokunywa mchana, sitokutana na mke wangu mchana, sitofanya kadha mchana, yale mambo ambayo yanafunguza. Kwa hiyo yanakwenda sambamba na maazimio yanayoitwa kitu kinachoitwa nia. Kitendo cha kuazimia ya kwamba nitajizuilia vitu vyote vinavyofunguza, hilo linatosha, na wala sio lazima katika sheria kwamba ili niwe na uhakika ya kwamba nimejizuilia vinavyofunguza nivijue vitu vyote vinavyofunguza. La, sio lazima. Kwa ibara nyingine nzuri na nyepesi, sio lazima ili kuswihi nia na kuswihi swaumu nijue vitu vyote vinavyofunguza. Nikinywa nimefungua, nikila nimefungua, nikifanya, nikioga, nikiuzamisha mwili wangu mzima ndani ya maji nimefungua, nikimtukana Mtume na Ahlul Baiti nimefungua, nikimzushia urongo Mtume nimefungua, nikiamka nikiwa na janaba kusudi nimefungua. La, sio lazima kuyajua haya ndiyo iwepo nia ya kujizuilia na vitu vyenye kufunguza. La, kitendo tu cha kwamba mimi mambo yote ambayo hayaruhusiwi ni haramu kwa mwenye kufunga mambo haya nitayaacha, makusudiwa hayo yametosha kuhakikisha ya kwamba wewe saumu yako ni sawasawa. Na katika jambo la kuithibitisha nia, katika jambo la kwamba mimi ninafunga Ramadhani hii, katika jambo la kwamba hii ibada ya Ramadhani ninaitekeleza, ni mambo yanayoambatana na nia. Kitendo cha kujaribu kuainisha, yani mimi Ramadhani hii ya mwaka huu, hii Ramadhani hii nafunga. Kwa nini kitendo cha kuainisha ni muhimu? Kwa sababu huenda ukawa wewe una swaumu nyinginezo za wajibu ambazo inatakikana uzifanye. Sasa kile kitendo cha kuainisha, hata kama ni kuainisha kwa ujumla, ile peke yake inatosha. Swaumu hii ya mwaka huu Mwenyezi Mungu amenipa taufiki, nimeingia ndani ya mwaka huu, basi mimi Ramadhani hii nitaifunga. Katika masala mengine muhimu ambayo yanakwenda sambamba vile vile na mahusiano na nia. Lakini kabla ya kuligusia hilo, napenda nigusie vitu vingapi hivi kuhusiana na jambo la nia. Jambo la nia, kama nilivyosema kwamba sio lazima kila siku kuliweka, ile azma tu ya kufunga inatosha. Vile vile jambo la nia ni lazima kulitamka, yani kwamba lazima kila usiku niseme nawaitu sauma ghadin an adai mpaka mwisho, kama tulivyozoea kwenye misikiti yetu. Taban maulama wameweka jambo hili, si jambo baya kwa kweli, wameweka maulama na malengo yao makubwa ni kuwafanya watu wawe ni muntabihin, ni kuwafanya watu wawe macho, yani watu wajitambue kitu gani kinaendelea, au kizungu mnasema what is going on, yani watu wasije wakaanguka kwenye ghafla. Nadhani Sheikh Said atakubaliana na mimi katika hili. Kwa hiyo malengo makubwa ni haya, na ndiyo maana mashekhe wetu walikuwa wakiwanuiza watu nawaitu sawma ghad an adai fardh Ramadan hadhihi sana qurbatan ila Allah ta'ala, mpaka mwisho wa nimesahau hivi sasa muda mrefu. Kwa hiyo malengo yao makubwa si jambo baya, malengo yao ni kuwafanya watu wawe hai, yani watu wajitambue kitu gani kinaendelea. Lakini ule ulazima wa kutamka sio lazima, kama ambavyo si lazima kila usiku kwamba lazima ukae kila usiku useme tena kesho nafunga. Si lazima hiyo. Kile kitendo tu cha kuweka nia ya imtithalan ya kwamba mwaka huu au mwezi huu imeingia Ramadhan na mimi natii amri ya Mungu, hilo peke yake linatosha. Wakati mwingine huwa mimi ninamlipia mtu mwingine, wakati mwingine kuna mtu ninamlipia swaumu. Kwa mfano ni wajib kwa mtoto mkubwa, ni wajib kwa mtoto mkubwa kumlipia baba yake zile saumu ambazo hakuzifunga wakati alipokuwa anaumwa. Kile kipindi cha maradhi, mzee anaugua sana, ameshindwa kufunga, mtoto mkubwa wa kiume saumu zile ni lazima azilipe. Watoto wengine sio wajibu, watoto wengine ni sunna, watoto wengine ni vizuri tu wakipenda kulipa, kumlipia baba yao sawa sawa, lakini wao sio lazima. Lazima ni mtoto wa kiume mkubwa amlipie swaumu ambazo hakuzifunga wakati anaumwa, amlipie vile vile swala ambazo hakuziswali wakati anaumwa. Akikosekana mtoto mkubwa, basi hakuna lazima kumlipia, hakuna lazima kumlipia. Watoto waliobakia, anayependa kulipa atalipa. Kama hana mtoto wa kiume mkubwa na watoto wa kike, vile vile sio lazima mtoto wa kike kumlipia, wakipenda watamlipia baba yao. Je, zile swaumu nyingine ambazo hakufunga tu, alikuwa mvivu wa kufunga, zile ni lazima kumlipia? La, zio sio lazima kumlipia. Lazima kumlipia ni zile ambazo wakati anaumwa alishindwa kuzilipa. Swala ni zile ambazo alikuwa anaumwa, zile ndiyo tunazomlipia, sio swala nyinginezo. Swala nyinginezo ni vizuri, swala nyinginezo ni vizuri kulipiwa, ni jambo zuri. Yani kwa mfano leo mtu akaamua kwamba anamlipia baba yake swaumu za miaka 50 zilizopita, yani Ramadhani 50, ima kwa yeye mwenyewe au kuwapa watu wamfungie, ni jambo zuri, ni jambo la kheri na ni jambo la fadhila kubwa sana. Au mtu akaamua kumlipia baba yake swala ambazo hakuziswali labda miaka 4 miaka 5 iliyopita, ni jambo zuri, ni jambo si baya. Ama masala ya wajib, la, sio wajib. Wajib ni zile ambazo alikuwa akiumwa. Sasa narudi kwenye nia sasa. Sasa hapa ninapomfungia mtu mwingine, namlipia mtu mwingine, sheria inasema nia ya kwamba namfungia mtu mwingine lazima iwepo. Yani nia ya kwamba namfungia mtu mwingine lazima Iwepo mahala hapo. Yani nitambue ya kwamba mimi namlipia mtu fulani, funga hii ninayoifunga si funga yangu mimi, ni funga ya baba yangu au ni funga ya mama au ni funga ya mtu fulani. Haya yote ni katika mambo ambayo yanakwenda sambamba na nia. Wakati mwingine huwa nilikuwa nikidaiwa, labda Ramadhani nyingine sikufunga nina deni, au la nataka kumlipia mtu ambaye hakufunga Ramadhani, lakini nataka nilipe lini? Nataka hiyo ibada hiyo, nataka funga hiyo niifunge ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, nikiweka nia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwamba saumu hii namlipia baba, saumu hii namlipia mama, saumu hii namfungia mtu fulani, je, nia hii inakuwa sawa sawa? Jawabu la, nia hii inakuwa batili. Kwa nini? Kwa sababu la yaqa'u fi shahri ramadhana sauma ghaire, mwezi ndani ya mwezi wa Ramadhani huwezi ukafunga saumu nyingine yoyote, iwe ni saumu ya fardhi, iwe ni saumu ya sunna, huwezi ukafunga saumu yoyote ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kama ulikuwa na deni lako, kama ulikuwa una ijara unamfungia mtu, ukaweka nia ndani ya Ramadhani kwamba namlipia fulani, nia yako hiyo ni batili, na saumu utakayoifunga itakuwa ni Ramadhan, sio saumu nyingine yoyote. Ulikuwa na sunna wewe ya kufunga mwezi wa Shaaban, ulikuwa na sunna ya kufunga mwezi wa Shaaban, lakini kwa bahati nzuri au mbaya, kuna baadhi ya masiku kwenye mwezi wa Shaabani hukufunga. Ilipoingia Ramadhani ukasemaje? Ukasema mimi ndani ya huu mwezi wa Ramadhan nitalipa siku 10 za Shaaban. Kwa hiyo ukanuia kwamba nanuia kufunga siku 10 za Shaabani ambazo sikuzifunga. La, sheria inasema nia yako hiyo ni batili, nia yako hiyo si sawasawa. Kwa nini? Kwa sababu la yaqa'u fi ramadhana sauma ghaire, ndani ya mwezi wa Ramadhani huwezi ukafunga saumu nyingine yoyote. Naam, huwezi ukafunga saumu nyingine yoyote. Bali si hivyo tu, nia yako ya kufunga saumu nyingine sio kuwa Ramadhani, hata kama ulikuwa sheria hauijui, yani ulikuwa haujui sheria hii kwamba unao uwezo wa kufunga sunna ndani ya mwezi wa Ramadhani, au la ulisahau. Pamoja na hayo yote, saumu uliyoinuia haiwezi kuwa sawasawa na wala haiwezi kuwa ya kisheria. Naam, na zidi kukokoteza katika jambo la nia kwamba kinachozingatiwa katika nia ya saumu ni yale makusudiwa, ni yale malengo, ndiyo jambo muhimu. Wakati mwingine mtu anaweza kuchukuliwa na usingizi, leo amefunga, jioni baada ya kufutari, kwa sababu amechoka, akalala usiku kucha mpaka muadhini anaadhini wa alfajiri, Allahu akbar, Allahu akbar, ndiyo anaamka. Sasa huyu hakuamka alfajiri akasema nafunga kesho. La, kitendo cha yeye kukusudia kutoka mwanzo kwamba mimi nafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani huu, kitendo hicho peke yake kinatosha. Hata kama alilala usiku kucha, hakubahatika kuamka usiku, labda akanuia au akaladaku au akafanya vitendo ambavyo vinaonyesha ya kwamba huyu kesho ana kazi ya kufunga au atakuwa na masulia ya kufunga. Kwa hiyo saumu yake itakuwa haina matatizo na wala haina mushkeli wowote. Naam.
Katika jambo la nia kuna kitu muhimu hapa cha kukitambua na cha kukizungumza. Ni jambo zuri na muhimu hili la kuweza kulishiria. Wakati mwingine huwa ninaamka asubuhi, lakini asubuhi ya leo ninayoamka huwa nitatoka safari, yani nitasafiri, lakini safari yangu nitakayosafiri nitarudi kabla ya zawali, yani kabla ya kupinduka jua. Ninayo safari nitatoka, nitarudi kabla ya kupinduka jua. Hapa jambo la nia linakuwa vipi? Kama mnavyotambua kwamba sisi katika jambo la safari, sisi kwetu ni azima. Madhhabi ya Ahlul Bait, msafiri kufungua kwake ni lazima, sio khiari. Sio khiari. Yule ambaye ni mgonjwa, faman kana maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, yule ambaye ni mgonjwa au ala safarin au ni msafiri, huyo hafungi. Fa'iddatun min ayamin ukhar, yeye atafunga siku nyingine, saumu yake itakuwa ni muda mwingine na wala sio. Ala kulli hal, na riwayat za Ahlul Bait zimejaa uwazi katika masala ya. Kwa hiyo kuna maelekezo hapa muhimu sana, maelekezo ya kwamba sasa mimi nataka kwenda mahala, lakini kisheria siruhusiwi kufunga nikiwa msafiri. Sheria inanipa nafasi hii ya kwamba wewe nia yako hivi sasa, acha nia ya kufunga, ondoka, nenda safari yako. Ukirudi kwenye mji wako kabla ya jua kupinduka, unao uwezo wa kuijadidisha, yani wa kuirudisha upya nia yako na ukarudi katika hali ya swaumu, na ukarudi katika hali ya swaumu. Na hivyo hivyo, lau ulisahau kunuia, lau ulisahau kunuia au hukushughulika na nia, lakini ukaamka asubuhi hukula chochote, ukaamka asubuhi hukula kitu chochote, kama jua bado halijapinduka, unao uwezo wa kujaddid, yani wa kurudisha nia upya na ukaendelea na saumu yako kama kawaida. Na hivyo hivyo wewe uliyesafiri, uliokwenda, umekwenda Chalinze, lakini ukarudi ukaingia Kigogo, bali ukaingia Dar es Salaam, pale panapoitwa Dar es Salaam sasa, kabla ya kupinduka jua, kabla ya adhuhuri, muda wa kuwa hujakula kitu chochote, ukajadidisha nia yako, basi wewe nia yako inakuwa ipo na saumu yako inakuwa ni saumu iliyokuwa sawasawa na iliyokuwa sahihi. Hii ni kuhusiana na saumu ya wajib, kwamba muda wake wa kujadidisha nia au wa kurudisha nia upya ni mpaka jua kupinduka. Ama saumu ya suna, saumu ya suna, umesahau kunuia saumu ya suna, au hukuwa na iltifati, hukujali, hukulitilia umuhimu jambo la funga la kutia nia, lakini ukawa mchana kutwa huja kula chochote, sheria inasema unao muda mpaka karibu na kupinduka jua, mpaka karibu na kupinduka jua, unao uwezo wa kujadidisha nia na ukaendelea na saumu na ikawa saumu na ukalipwa kwa sababu ya saumu. Mtakumbuka baadhi ya riwayat kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kwamba alikuwa Akiamka asubuhi ikifika saa 5 saa 6 haja kunywa chai, basi anaweka nia ya sunna. Anaweka nia ya sunna. Kwa nini? Kwa sababu hajafanya muharramati yoyote, hajafanya jambo lolote ambalo linafunguza. Kwa hivyo swaumu ya sunna kama utabakia kutwa nzima hukunuia, lakini hukufanya lolote linalofunguza, kabla ya kutua jua ukaweka nia, basi siku ile ambayo hukula chochote inahesabiwa kwamba wewe umeamka, umefunga na unapata thawabu za swaumu. Kuna siku tunayoiita siku ya shaka. Siku ya shaka. Je, jana mwezi ulionekana au haukuonekana? Mwezi ulitoka au haukutoka? Sawa sawa, eh? Mwezi 9 watu wanaangalia mwezi, si ndio? Watu wanaangalia mwezi umetoka au haujatoka. Asubuhi yake ni siku watu wanashaka, mchana wake ni siku watu hawana uhakika, jana mwezi ulitoka au haukutoka. Sasa jana mwezi haukutoka au haukutoka, unapoamua kuweka nia ya kufunga siku ile, lazima uwe makini na nia yako. Kama utaweka nia siku ile ya kwamba nimefunga Ramadhani leo, saumu yako ni batili, kwa sababu hauna uhakika kwamba jana mwezi ulifanyaje? Ha? Mwezi umetoka. Kwa hiyo nia yako hiyo ni batili. Lakini kama utaweka nia, ya kwamba leo ni Shaaban nafunga sunna, kama utaweka nia ya kwamba leo ni Shaaban kwa sababu jana hatujapata uhakika wa mwezi, na huu ni mwezi Shaabani unaendelea kuingia Ramadhani, huku ndiyo kunataka iwepo hakika. Kama utanuia kufunga Shaaban, saumu yako itakuwa sawasawa. Lakini kama utanuia ya kwamba ni Ramadhan, saumu yako itakuwa ni mushkili. Sasa faida ya ile nia ya kwamba hii ni Ramadhani ni nini, hii ni Shaabani nini? Faida yake ni kwamba kama itakuja thibitika ya kwamba siku ile wewe ulifunga kwa nia ya Shaaban, lakini mwezi ulionekana, basi swaumu yako ile inabadilika kuwa saumu ya sunna ya Shaaban kuwa saumu ya Ramadhan. Kwa nini? Kwa ile kaida tuliyoisema kwamba ndani ya Ramadhani la yaqa'u fi shahri Ramadhana sauma ghairi, ndani ya mwezi wa Ramadhani hakuna saumu nyingine inaweza ikatuka. Kwa hiyo hii ndiyo faida ya kufunga Shaaban, ya kufunga mwezi wa Shaaban, saumu ya kufunga siku ya shaka kwamba ni Shaaban. Faida yake ni hii kwamba kama itathibitika ya kwamba ni Ramadhan, basi swaumu yako utakuwa wewe umefanyaje? Itakuwa umefunga. Naam. Al-Imamu Abu Hanifa, huu msingi niliouzungumza ni msingi vile vile anakubaliana nao, na yeye vile vile anaona kwamba ndani mtu anayefunga siku hile kwa nia ya Shaaban na ikathibitika kwamba ni Ramadhani, swaumu yake inakuwa ni swaumu ya Ramadhan. Jayid. Wakati mwingine mimi ninafunga kwa nia ya kubabaika, nafunga leo hii kama ni Ramadhani, nafunga leo hii kama ni Ramadhani, Sawa. Kama ni Shaabani basi nafunga suna. As-Sayyidu al-Khoi, As-Sayyidu Sistani na baadhi ya maraji wengi wakubwa wanaona kwamba hiyo itakuwa sio sahihi, lakini vile vile wako baadhi ya maraji wanaona kwamba la, saumu hiyo ukifunga na ikathibitika ya kwamba ni Ramadhan, vile vile inakuwa ni sahihi. Katika jambo la kumalizia mwisho mwisho kuhusiana na jambo la funga, nia kama tulivyosema kwamba ni muhimu na inatakikana, lazima iwepo, na tumegusia kwamba muradi wa nia ni nini. Sasa inavyotakikana katika sheria, nia yako iwe ni kuanza mwanzo wa swaumu mpaka kufikia mwisho. Yani wewe makusudiwa yako ya kufunga iwe ni leo nzima, isije ikafikia mahala imefika saa 6, imefika saa 7, unasema mimi sifungi tena. Hichi kitendo cha maamuzi mapya ya kwamba sifungi tena kinaiharibu saumu yako ya siku ile. Kwa hiyo kama mimi niliazimia kwamba leo nafunga, alafu ikafika muda fulani nikaamua leo sifungi tena, leo sifungi tena, leo nabadilisha mawazo, basi kitendo cha wewe kubadilisha mawazo maana yake ni kubadilisha nia. Saumu yako hiyo itakuwa na mushkil na itakuwa umeiharibu kwa sababu umenuia kuikata. Au la, imefika saa 6 au saa 7 umeanza kutaraddad, je, nifunge nisifunge, nifunge nisifunge? Maulama wanasema nia yako hiyo ya kubabaika, nifunge nisifunge, inaifanya saumu yako ibatilike, kwa sababu kitendo cha kubabaika tayari umeiathiri nia, tayari umeathiri yale maazimio yako ya kufunga, yale maazimio yako ya saumu. Kwa hivyo saumu yako imeharibika. Tena hata kama hilo umelifanya labda, kwa mfano umelifanya asubuhi time, labda saa 5. Saa 5 umeanza kubabaika. Je, umeona chakula kizuri nyumbani, mikate ya kumimina na chapati na samaki wa kukaanga walibakia jana usiku. Sasa ukataka uanze kujitia udhuru leo, nile nisile, Nadhania vijana wengi wanaanza kufunga funga wamekutana mitihani kama hiyo, Yuko kijana mmoja amekwenda, unajua vijijini kutafuta maembe. Yeye alikwenda kutafuta, amefunga, amefika saa 11. Sasa alipofika akaona embe moja bichi zuri kweli kweli, embe bichi. Angalia matatizo haya. Yani embe linang'ara kweli kweli. Basi akachuma embe bichi akala. Sasa nifungue nisifungue? Sasa taraddudi hii, babaika hii, kama utababaika asubuhi saa 2 alafu useme la, kwa sababu bado ni kabla zawal, hata ukileta nia yako kabla zawal, nia hiyo ushaiharibu tena. Taraddud, umeiharibu nia. Kwa hiyo ukibabaika nifunge nisifunge, ujue saumu yako umeiharibu. Naam, na hususan mazungumzo haya ni kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mpaka hapa nitakuwa nimeeleza kwa kiasi fulani na kwa kiasi kikubwa kuhusiana na jambo la nia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Allahumma aghni kulla faqir. Allahumma ashbi' kulla ja'i'. Allahumma aksu kulla uryan.
Allahumma farij an kulli makrub. Allahumma aslih kulla fasidin min umuri almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Naam.